Katika taarifa kuhusiana na shirika la afya duniani WHO kwamba limetangaza mpango wa muda kuhusu jinsi nchi zitakavyopewa chanjo za korona mwaka huu, katika mpango ambao Tanzania na Burundi hazimo. WHO imesema kuwa chanjo hizo ambazo ni dozi zaidi ya milioni 300 zikiwemo za AstraZeneca zitatolewa katika awamu mbili mwaka huu. Lakini kwa nini Tanzania na Burundi zisiwemo kwenye mpango huo? Awali nimemuuliza Roda Odhiambo, mwandishi wetu wa masuala ya afya katika shirika letu la BBC.
Si kusema kwamba hawatapokea chanjo za COVID-19, lakini kile ambacho COVAX na shirika la WHO pamoja na UNICEF ambayo itakuwa inasaidia mataifa hapa barani Afrika kuweza kutoa chanjo hizi za COVID-19, nchi hizi mbili bado hazijaweza kutoa mipango ambayo iko nayo kuona ni kusema kuwa wanahitaji dozi ngapi ya chanjo hizi za COVID-19 na watu wangapi watachanjwa au watachomwa na chanjo hizi. Lakini hadi kufikia sasa bado hatujaweza kuona ni wanahitaji dozi ngapi ya chanjo hizi, na kwa sababu pia wiki iliyopita tuliweza kumsikiza Rais wa Tanzania John Magufuli aliposema kuwa serikali ya Tanzania haina mpango wa kuweza kutafuta chanjo za COVID-19.
Ripoti hiyo inasema nini zaidi kuhusu msimamo huo kuhusu chanjo?
Kile ambacho ripoti hii ambayo ilichapishwa na program hii ya COVAX ilisema kuwa in the first quarter ya 2021, yani hadi mwezi Machi ambapo mataifa ya Afrika itaweza kupokea chanjo kupitia COVAX, watu wataweza kupata chanjo hizi, na mataifa ambayo yatapokea chanjo ya Pfizer ni Rwanda, Tunisia, Cape Verde na Afrika Kusini. Hizi mataifa nne zilionyesha kuwa zina uwezo wa kuweza kuhifadhi chanjo hizi, na yale mataifa ambayo yamebaki yataweza kupokea chanjo za Oxford AstraZeneca na ambayo wataweza kutumia kuwachanja watu ambao wako katika hali ya juu kupata maambukizi ya COVID-19.
Taratibu za nchi kuagiza na kununua chanjo ni
Kama nchi inataka kuagiza chanjo hizi za COVID-19, kuna njia ya kwanza ni wanafaa kushirikiana na shirika la afya duniani WHO pamoja na Africa CDC na pia UNICEF ili waweze kujua watapata usaidizi gani kutoka kwa shirika la UNICEF, kwa sababu pia UNICEF imekuwa ikisaidia mataifa ya hapa Afrika kutoa chanjo tofauti ili kuweza kusaidia au kupunguza vifo ambavyo vitaripotiwa. Huenda watu watapata chanjo ambazo zinatakikana, lakini nchi pengine kama imeweza kutoa ile mipango sasa, inasema pengine sasa Kenya imesema inahitaji dozi 4, itapata dozi 4 kutoka kwa shirika la COVAX. Watasema sasa basi katika dozi hizi 4 za chanjo ambazo zitapatikana tutawachanja madaktari, manesi na baadaye pia tutaweza kuwachanja maafisa ambao wanafanya kazi kwa border points, na baadaye watasema pia tutawapa wale watu ambao wako katika hali ya juu, wako na underlying conditions. Na pia kama kupitia mfumo wa COVAX, kuna njia nyingine pia mataifa ya Afrika yanaangalia jinsi wataweza kupata hizi chanjo za COVID-19 kushirikiana na taasisi ya kudhibiti magonjwa Afrika, hiyo ni Africa CDC, ambayo pia imesema itawasaidia Afrika kupata dozi zaidi ya chanjo ya COVID-19. Mataifa mengine pia yanaangalia kushirikiana na mataifa ambayo yana uhusiano nzuri nayo, na pia kuna yale mataifa kama Afrika Kusini, Misri na Morocco ambayo ina approach hizi pharmaceutical companies na kuweza kuwaeleza kama wanaweza kuwasaidia na dozi fulani au ili waweze kupata hizi dozi na kuzitoa katika jamii.
Kwa hivyo ikiwa nchi hizi mbili zitahitaji chanjo katika siku za usoni zitafanyaje?
Bado zitapata chanjo ikiwa anahitaji chanjo watasema tu, lakini tukiangazia kile ambacho afisa mkuu wa mtendaji wa shirika la WHO aliweza kusema wiki iliyopita na hivi leo, walisema kuwa mataifa ya Tanzania na Burundi wajitayarishe kupokea chanjo za COVID-19. Watafanya kazi nao ili wahakikishe kuwa kila mtu ambaye anahitaji kupata chanjo hizi atapata, na wako karibu kuwasaidia ili waweze kujua watatoa chanjo hizi vipi na kuhakikisha kuwa kila mtu amepata na hakuna dozi ambaye itaharibika.
Asante Roda.
Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli amewataka Watanzania kutumia dawa za asili katika mapambano dhidi ya COVID-19. Akizungumza mjini Dodoma hivi leo, Rais John Magufuli amesisitiza juu ya matumizi ya mitishamba na kujifukiza. Aidha, amesema kwamba si kila dawa zinazotoka nje ya nchi ni nzuri kwa Watanzania. Munira Hussein na taarifa zaidi kutoka mjini Dar es Salaam.
Akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa makao makuu ya jeshi la magereza huko jijini Dodoma, Rais Magufuli alianza kusisitiza juu ya umuhimu wa sala na maombi na jinsi vilivyosaidia kwa Watanzania.
Siku zote Mungu ni mshindi kwa kila jambo tutakalokuwa tunamuomba. Sisi Tanzania tayari tumeshashinda mbele ya Mungu kwa sababu tunamtegemea Mungu. Hakuna kitakachoshindikana. Tuendelee kuchukua tahadhari.
Aidha, amesisitiza juu ya umuhimu wa kutumia dawa za asili na zinazotengenezwa na wataalamu wa jadi. Amesema pia baadhi ya dawa ambazo zimepitishwa na mkemia mkuu wa serikali zina uwezo wa kufanya kazi kwa asilimia 99.9.
Kuna dawa inaitwa Covido, kuna dawa inaitwa Bupeji, kuna dawa zile zinafanya kazi kwa sababu zimekuwa proved na mkemia mkuu, na zile zinaleta reaction ya kuaffect kwenye virus na bakteria by 99.9%. Mimi nawaeleza ukweli, kamwe msifikirie kila dawa inayotoka nje ndiyo kwa ajili yenu.
Viongozi wa ngazi mbalimbali pia wameendelea kuhamasisha matumizi ya dawa asili katika mapambano ya COVID-19. Hata hivyo, Shirika la Afya Duniani limetahadharisha kuhusu matumizi ya dawa asili ambapo huenda zikaleta madhara kwa binadamu. Kauli hii ya Rais Magufuli inakuja muda mchache baada ya Shirika la Afya Duniani kutangaza mpango wa muda kuhusu jinsi nchi zitakavyopewa chanjo za korona mwaka huu, lakini Tanzania na Burundi hazimo katika orodha hiyo. Wakati huo huo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya nchini Tanzania, Profesa Mabula Mchembe ametoa onyo kwa hospitali zinazopandisha gharama za matibabu kwa wagonjwa wenye matatizo ya upumuaji bila kufuata utaratibu na miongozo ya serikali, huku akisisitiza kuwa si kila tatizo katika mfumo wa hewa ni korona.
Hospitali zingine wametoa makaratasi ya kuonyesha kwamba kuna wagonjwa anayeonekana matatizo ya kupumua atachajiwa kiasi hiki. Ni ziase pia hizo hospitali zisitumie nafasi hii, kwa sababu mtu kuwa na matatizo ya kupumua mfumo wa hewa sio kwamba ana korona, halafu si gharama kiasi kwamba inamfikisha hivi. Mbona mwanzo walipokuwa na wahudumia kabla hili tatizo haikuwa na gharama kama hizo?
Mara ya mwisho Tanzania kutoa taarifa rasmi juu ya maambukizi na vifo vinavyosababishwa na COVID-19 ilikuwa ni mwezi